Katika mamlaka ya Muumba, viumbe vyote ni timilifu. Viumbe vyote vilivyoumbwa na Mungu, vikiwemo vile vilivyoweza kusonga na vile visingeweza kusonga, kama vile ndege na samaki, kama vile miti na maua, na hata ikiwemo mifugo, wadudu na wanyama wa mwituni, wote walioumbwa kwenye siku ya sita, wote walikuwa wazuri mbele ya Mungu. Na vile vile machoni mwa Mungu, viumbe hivi kulingana na mpango wake vilikuwa vimetimiza kilele cha utimilifu, navyo vilikuwa vimefikia viwango ambavyo Mungu alitaka kutimiza. Hatua kwa hatua, Muumba alifanya kazi aliyonuia kufanya kulingana na mpango wake. Kimoja baada ya kingine, vitu hivi alivyonuia kuumba vilijitokeza, na kujitokeza kwa kila kiumbe kulikuwa onyesho la mamlaka ya Muumba na uthibitishaji wa mamlaka yake. Na kwa sababu ya uthibitishaji huu, viumbe vyote visingeweza kufanya chochote kingine ila kushukuru kwa neema ya Muumba na riziki ya Muumba. Huku vitendo hivi vya kimiujiza vya Mungu vikijionyesha, ulimwengu huu ulijaa vipande kwa vipande, ukiwa na viumbe vyote vilivyoumbwa na Mungu, na ukabadilika kutoka kwa fujo na giza hadi kwa wazi na uangavu, kutoka kwenye utulivu wa kutisha hadi kwa uchangamfu na nguvu zisizokuwa na mipaka. Miongoni mwa viumbe vyote vya uumbaji, kutoka kwa wale wakubwa hata wadogo, toka kwa wadogo hata kwa wale wadogo zaidi, hakuna hata kiumbe kimoja ambacho hakikuumbwa kupitia kwa mamlaka na nguvu za Muumba. Na kukawa na upekee na haja ya ndani kwa ndani na thamani ya uwepo wa kila kiumbe. Licha ya tofauti zao katika maumbo na muundo, lazima viumbe hivi vingeumbwa na Muumba ili viwepo chini ya mamlaka ya Muumba. Wakati mwingine watu wataona mdudu yule aliye na sura mbaya kabisa na watasema, mdudu yule ni sura mbaya kweli. Hakuna vile ambavyo kiumbe chenye sura mbaya kama hicho kinaweza kuwa kiliumbwa na Mungu. Hakuna njia ambayo angeumba kiumbe chenye sura mbaya hivyo. Mtazamo wa kijinga ulioje! Kile wanachofaa kusema ni, ingawaje mdudu huyu ana sura mbaya sana, aliumbwa na Mungu na kwa hivyo lazima awe na kusudio lake la kipekee. Kwenye fikra za Mungu alinuia kupatia kila mojawapo ya sura na kazi na matumizi aina zote katika viumbe mbalimbali vilivyo na uhai alivyoumba. Na hivyo basi hamna kati ya viumbe hivyo ambavyo Mungu aliumba vilivyoumbwa vikiwa vimefanana. Kuanzia sura yao ya nje hadi mkusanyiko wao wa ndani, kuanzia katika mazoea yao ya kuishi hadi mahali pa kuishi, kila kiumbe ni tofauti. Ng'ombe wana sura ya ng'ombe, punda wana sura ya punda, paa ana sura ya paa na ndovu wana sura ya ndovu. Je, unaweza kusema ni kiumbe kipi kinachovutia zaidi na ni kipi kinachotisha zaidi kwa sura? Je, unaweza kusema ni kiumbe kipi chenye manufaa zaidi na uwepo wa kile ambacho hakihitajiki sana? Baadhi ya watu wanapenda namna ambavyo ndovu hufanana, lakini hakuna anayetumia ndovu kutayarisha mashamba ya kupanda. Baadhi ya watu wanapenda namna simba na chui mkubwa mwenye milia walivyo, kwani sura inavutia zaidi miongoni mwa viumbe vyote.
Lakini je, unaweza kuwafuga nyumbani? Kwa ufupi, kuhusiana na viumbe vyote, binadamu anafaa kurejelea mamlaka ya Muumba. Hivi ni kusema kwamba rejelea mpangilio uliochaguliwa na Muumba katika viumbe vyote. Huu ndio mtazamo wenye hekima zaidi. Mtazamo tu wa kutafutiza na wa kuwa mtiifu kwa nia ama makusudio ya mwanzo ya Muumba ndio ukubalifu wa kweli na hakika wa mamlaka ya Muumba. Ni vyema kwa Muumba. Kwa hivyo ni sababu gani ambayo binadamu atakuwa nayo ya kusema kwamba si vyema? Hivyo basi, viumbe vyote vilivyo katika mamlaka ya Muumba vitaweza kuchezesha mdundo mpya wa ukuu wa Muumba. Vitaanza utangulizi mwema kwa minajili ya kazi yake kwenye siku mpya. Na kwa muda huu, Muumba ataufungua ukurasa mpya katika kazi ya usimamizi wake. Kulingana na sheria ya mimea ya machipuko, kukomaa kwa kiangazi, mavuno ya mapukutiko na hifadhi ya kipupwe iliyochaguliwa na Muumba, viumbe hivi vyote vitaweza kutilia mkazo mpango wa usimamizi wa Muumba na vitakaribisha siku yao mpya, mwanzo mpya na mkondo mpya wa maisha. Na hivi karibuni vitu vitaweza kuzaana katika mfululizo usioisha ili kuweza kukaribisha kila siku katika ukuu wa mamlaka ya Muumba.